Mimi kuanzia leo, mimi ndio Methu, seneta wa Nyandarua, na hapa ni nyumbani, mtoto ya Mau Mau, bila uoga, bila kutingisika, bila kuogopa, aliambia rais mbele, macho kwa macho, bila kumwogopa. Ule ni mwanaume na nusu. Unafikiria kusimama kuambia rais ukweli ni kitu ya mchezo? Hiyo you risk your life. And in fact you are dealing with His Excellency William Samoei Ruto, a man who can love with you but inside the heart anafikiria kitu tofauti. Anacheka na wewe kwa uso, lakini kwa roho anafikiria kitu tofauti. Hata ile kucheka anafikiria anacheka, iko plan, iko program anapangia Methu aende kumweleza venye alikuwa anamueleza kule kwa mkutano, kwa sababu sioni kama ile mkutano Methu. Sasa yale mambo nimeona kule Nyandarua,
Na hiyo ilikuwa mada.
the people of Mount Kenya,
We umeongelelea kuhusu hiyo si
Nyandarua is one of the events that has made that thing to become open. Is it something that mimi niko mbaya ama mbaya? Watu hatutamnyamaza tukanyaga nyinyi kwa singo. Nyamaza tukanyaga nyinyi kwa singo. Hii watu hii ndugu zetu hii nyamaza tukanyaga nyinyi mahali hampumui tena. Sasa mimi nataka nianze kusema hivi. Sababu kuu ya kufanya watu ya Mount Kenya waachane na Mheshimiwa William Ruto, number 1 ni ukora. Leo Methu amemwambia zile promise kama 200 ulipromise hapa, akamwambia macho kwa macho, hata hii uwanja ya Ol Kalou Stadium hujatengeneza. Na ile mtu kwa sababu ana hata haya akasimama akasema najua mimi nilisema na sishafanya na niko na program. Hakika haki. Huyu rais wa Kenya ako na plan ya mdomo. Second thing, in politics we go with interest, and the people of Mount Kenya came with interest on the interest on table. Walikuja na interest yao kwa meza. Wakati unapata your interest has been so changed, what do you do? Because ni interest yangu ilineta kwa meza na interest yangu imetoka. Na hiyo ndio asante. Wakenya oye. Hii kitu nilisema hata niko manda chukua haraka haraka, jana usione kusumbuka hapo. Mimi nilisema hivi. Unaona ile hata ile hii ndio inafanya mheshimiwa ile mambo mnasema the alignment of the tribal, niliona ndugu yangu akiongelea. That's the thing ambayo haiwezi isha Kenya hii. Ukabila na kujialign karibu uongozi. Hata sisi venye tunapiga hii siasa tunajipanga kiukabila. Upende usipende, lazima tujipange kama community. What are we going to get ama to get to in the next election? Tutapata nini? Sasa hii iko watu wameingia katika serikali ya broad based. Hata kama waliingia kutoka kwa dirisha, wamepata chakula, wameshiba, wamefura mafua hapa unasikia wanaongea mbaya. Unapita wanakuambia sisi ndio serikali, ngoja tufanye nini, tukojoe kwanza ndio safari iendelee. Hao ndio watu waliingia kutoka kwa dirisha ya mo, lakini hao watu wako sawa kwa sababu ni interest as a community, their interest is being served. So Mount Kenya wakiangalia ile interest yao, Mheshimiwa Spika, ukiangalia ile kitu ilifanyika kule Ol Kalou leo, the Deputy President of the Republic of Kenya, the nominated deputy Kindiki, yeye ndiye angepewa nafasi ya kujibu Rigathi Gachagua, kwa sababu Rigathi Gachagua alimwaga maneno mpaka nikafikiria kwa Gachagua kumbe anakuwa wa simu sometimes. Alimwaga maneno mpaka nikastuka. Gachagua aliongea mpaka nikashindwa hata William Ruto alifanya makosa gani ya kuchagua mtu kama huyo naibu wa rais. Aliongea maneno mengine mingi mpaka nikastuka. Lakini Deputy President of the Republic of Kenya Mheshimiwa Kithure Kindiki ati anashindwa kujibu Rigathi Gachagua hapo kwa mkutano. Mimi nataka niombe watu ambao mnasema two term ama one term.
1 minute.
Mheshimiwa Spika, lazima najua utanikata, lazima niongee hii kitu. Wale watu ambao mnaomba one term ama one two term. Saa hii ambia Mheshimiwa William Ruto ukweli. Saa hii mambo ya two term labda mbinguni atapewa nafasi ya kuishi mara mbili. Lakini hapa duniani na mambo ya uchaguzi na venye niliona kura milioni 4 mahali zinatoka, safari ni ngumu. Ya pili, Mheshimiwa Spika, hata kama iko kwa mjadala lazima niongee hii. Kuna kijana tunataka kusaidia sisi kama jamii ya Omogusii, anaitwa Dr. Fred Matiang'i.
Na yule mchumba alikufa kule ni mchumba ya.